Mambo vipi? Natumai unaendelea poa na karibu kwa wakati mwingine ndani ya channel yako pendwa kabisa, sehemu ambayo huwa inakupatia habari kadha wa kadha, hususan ni za burudani na nyingine, kwa lengo la kuburudisha, kukuelimisha na hata kukufundisha pia. Na hope weekend yako imemalizika salama. Tumekutana kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kukujuzana mawili matatu ambayo yametokea kwa namna moja ama nyingine. Na katika pitapita zangu nimekutana na story kumuhusu Fahyma. Fahyma ni huyu baby mama wake Rayvanny. Jamani, habari ya masikitisho kidogo. Fahyma amekuwa kimya kwa muda na huenda labda ni vile ambavyo alikuwa na posti sana, watu wanampa pole, kuumwa na kadhalika. Sijajua hali yake sasa hivi inaendeleaje, hope anaendelea vizuri, lakini katika harakati yake ya kuumwa na kuwa kimya kidogo, basi amepata msiba, na msiba huo ni kuondokewa na kaka yake. Ameandika hapa kwamba ni kaka yake, though hajatupa habari kamili kwamba huyo ni kaka yake vipi, wa kuzaliwa naye ama ni ndugu tu ama ni rafiki, mtu ambaye alizoeana naye na kuzoea kumuita kaka, kwa sababu huwa inatokea kaka si lazima awe wa tumbo moja. Lakini katika hili jambo inabidi tulie pamoja na Fahyma na tuomboleze pamoja na Fahyma, kwa sababu ametushirikisha kupitia Instagram yake. Ameposti picha ya huyo mkaka na kulia sana, huku akisema haamini kama amelala. Lovely Blaza Daudi RIP, toka juzi bado siamini kabisa. Kwa huu ni msiba ambao umetokea juzi, pengine tayari wamesha zika, lakini kwenye caption yake ameandika siamini kama umelala my lovely brother Daudi RIP, toka juzi bado siamini kabisa. Kwa anakuambia haamini. Unajua msiba ama kifo ni kitu kizito kidogo ukipokea, hasa kwa yule ambaye ulikuwa unamfahamu. Yaani kwamba hata kama sikumfahamu deeply, lakini tu ile jana ulipishana mtu fulani, kesho naambia unajua yule ulipishana naye pale amefariki, ba lazima tu itakuumiza kwa namna moja ama nyingine. Kwa Fahyma pia yupo katika kipindi kigumu, anaomboleza kaka yake huyo ambaye ni shemeji sasa wa Rayvanny. Lakini kwa Rayvanny amejaribu kuchungulia kule, hajaposti chochote kuhusiana na huu msiba. Pengine labda hamfahamu, kama nilivyokuambia awali, kaka si lazima awe wa tumbo moja. Kwa huyu labda anamfahamu tu Fahyma, lakini labda yeye Rayvanny pia anamfahamu, lakini hakuona haja na kadhalika. Lakini kwa masikitiko haya makubwa ambayo ameyaonyesha kupitia hii caption yake na hiyo posti, basi naelekea ni mtu wake wa karibu sana huyo ambaye amefariki. Comment ni nyingi, mastaa kadha wa kadha wamejaribu kumfariji kwa njia ya comment hapa. Kama huyu nimemwona Nandy ameweka vi-emoji hapa vya kushukuru kwamba tushukuru tu kwa kila jambo, unafahamu eh? Sasa na Fahyma naye akarudisha kwa kureply kwanza kwamba hivyo hivyo kuweka viemoji vya kushukuru pamoja na love. Kuna Mona akaandika pole mdogo wangu, Fahyma akajibu kwa viemoji shukran. Kuna huyu mwingine akasema kwamba sad zone, mwingine akasema na hautoamini kwa kuwa haujaamua kuamini. Huyu hapa anasema duniani tunapita. Huyu anasema condolence to you and your family. Huyu anasema du, poleni sana kwa msiba mzito, mzito ise. Huyu anasema pole Fahyma, anasema ndivyo yamepangwa na Mungu. Anasema Allah ampunguzie adhabu ya karibu, pole sana Food Bay. Mungu awatie nguvu nyote. Wanasema inna Allah wa inna ilaihi rajiun. Pole sana kipenzi, Mungu awatie nguvu, pumzika kwa amani. Huyu pole sana Fahyma, da rest in peace bro, pumzika kwa amani. Mwingine akasema pole DRIP Sadi. Huyu anasema RIP. Comment nyingi sana. Huyu anasema tupo msibani Fahyma, tunamwaga ndugu yetu. Kwa leo ndo ibada ya mazishi, kwa sababu hapa Fahyma amesema tangu juzi. Kwa huyu anasema hapa tupo msibani Fahyma, tunamwaga ndugu yetu. Kwa huenda leo ndo siku ambayo wanamuaga. Huyu anasema pole sana dear Fahyma, ni mapito tu. Huyu anasema pole Fahyma, wengi sana hapa. Huyu anasema Analai wanalai rajiun, poleni sana kwa msiba. Ali aliniambia maskini, poleni sana. Kwa kuna watu ambao wanamfahamu japokuwa sijapata kuona jina lake kwamba mtandaoni alikuwa anatumia jina gani huyu ambaye amefariki, kwamba niweze kukupa habari zake vizuri, lakini tufahamu tu kwamba ni mtu wa karibu wa familia yake Fahyma. Aha, mtazamo wako ni upi? Kwa sababu hili ni jambo ambalo huwa tunapitia wote. Hii ni safari moja, leo kwa huyu, kesho kwa huyu. Kwa linapotokea jambo kama hili, ukiachana na mambo mengine, madhaifu mengine yote, sababu hakuna aliye mkamilifu ya mtu ambaye amekutwa na jambo hilo, basi anatakiwa tu tuwe karibu naye katika harakati za kumfariji. Hivyo drop comment yako hapo, mwambie neno lolote la faraja Fahyma.
Lakini kwa habari nyingine zaidi, mwendelezo kwamba nikimpata zaidi ama nikimfahamu huyu ambaye amefariki basi nitakusogezea hapa. Lakini sasa hivi tu nikukumbushe, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa ili uweze kujipatia habari zetu kadha wa kadha punde tu tutakapoziweka mahali hapo. Usisahau kulike na kushare pia. Mary Joseph nikutakia wakati.